Hatari aisee. Habari ya mjini kwa sasa, kama ulikuwa hujui, basi ni kitendo cha binti mmoja kukutwa katika shimo la mfanyabiashara aliyejulikana kwa jina moja la Mtei maeneo ya Kibamba jijini Dar es Salaam. Binti huyo anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 27 aliwashangaza wakazi wa maeneo hayo, kwani ndani ya shimo alilokutwa alionekana mchafu, aliyenyongea, akiwa hoi kwa njaa na mtupu kiasi cha kudhaniwa kuwa ni msukule. Unashangaa? Subiri nikupe story. Ilikuwa hivi. Siku ya Jumanne Januari 19 mwaka huu, wakazi wa Kibamba waliamka na kuanza shughuli zao kama kawaida na maisha ya kila siku. Bwana Richard Pasco ambaye ni mlinzi wa nyumba ya Bwana Mtei ambayo haijamalizika kujengwa, alianza shughuli zake za ulinzi na kukagua mazingira ya pale. Ilipofika saa 3 asubuhi, bosi wake alikuja kama ilivyo ada kukagua mjengo wake, na baada ya muda alimuita katika lile shimo linalojengwa kwa matumizi ya choo na kumtaka achungulie ndani yake. Bwana Pasco alipigwa na butwaa kubwa baada ya kumwona binti yule akiwa ndani ya lile shimo. Basi kama kawaida ya watu walianza kujaa pale na polisi wakaitwa na kazi ya kumtoa ikaanza. Lakini na wao walipatwa na mshangao huku wakijiuliza ni vipi binti huyo aliingia shimoni bila kuumia wala kuvunjika. Mwanamke huyo alipohojiwa na polisi alisema ameishi humo miaka mingi na wakati alipokuwa akihojiwa alikuwa akililia chakula. Polisi waliomba ngazi ikatumbukizwa shimoni, kisha yeye mwenyewe akapanda haraka mpaka nje. Haijaweza kufahamika kwa undani kuhusu sakata la binti huyo. Global TV bado inafuatilia sakata hili ili kujua mahali alipo na undani wake. So stay tuned.
Wewe umeolewa? Eh? Umeolewa?
Wewe angalia huko. Angalia huko.
Hujaolewa? Hujaolewa?